Ulianza tarehe 8 mwezi wa 10 na tunatarajia kuhitimisha kesho tarehe 14 mwezi wa 10. Tulipoanza kulikuwa na changamoto kidogo, mwitikio ulikuwa mdogo kwa sababu mvua, lakini sasa hivi wananchi wametuelewa, wanajitokeza kwa wingi na tumeweka mikakati mbalimbali ya kuhamasisha na kuwaelimisha, ikiwemo kuwatumia nyinyi wanahabari. Tunawashukuru sana jinsi ambavyo mnaendelea kuwaelimisha wananchi na kuwahabarisha. Lakini pia tuna magari ya matangazo kama mmeyaona pale yakiwa yanaondoka, na magari 23. Sisi tuna kata 20. Kwa hiyo tumepanga kila kata gari moja lenye matangazo linapita mtaa kwa mtaa, na kata kubwa tumezipangia magari mawili. Lakini pia wasimamizi ngazi ya mtaa wamewezeshwa kuwatafuta watu wa kutangaza kupita mguu kwa mguu, na wasimamia siku kutangaza mguu kwa mguu kuhamasisha wananchi wajitokeze. Na maendeleo yetu ni mazuri, naendelea kuwaomba wananchi watumie siku ya leo na kesho kujiandikisha kwenye daftari letu lenye orodha ya wapiga kura. Uchaguzi wa serikali za mitaa unaanza kwa kuandikisha wapiga kura. Kuna baadhi ya watu wanafikiri wana kitambulisho au wana kadi ya mpiga kura ile ya tume ya uchaguzi kwamba itawawezesha kupiga kura. La hasha. Ile kadi ya tume ya uchaguzi haihusiki na uchaguzi huu. Mwananchi yoyote mwenye umri wa miaka 18 au zaidi ana sifa ya kujiandikisha na kupiga kura kwenye mtaa wake. Kwa hiyo wananchi wajitokeze, waende wakajiandikishe. Na ukienda kujiandikisha uombwi kitambulisho, wala hata kama huna kitambulisho, we nenda, imradi una miaka 18, nenda kwenye vituo vyetu viko 277. Na tumeendelea kuwasikiliza wananchi na kushauriana na vyama vya siasa, tunaongeza vituo kadiri ya mahitaji ya wananchi yanavyoonekana. Unajua iliponyesha mvua, kuna baadhi ya maeneo maji yalijaa, wananchi wa upande huu wanaona adha kwenda upande mwingine. Kwa hiyo tunawasogezea vituo, tunashauriana na vyama vya siasa, tunashauri, tunaongeza vituo. Sasa tuna vituo 277. Kwa hiyo tunawaomba sana wananchi wajitokeze, waende wakajiandikishe. Tunafungua vituo saa 2, tunafunga saa 12. Na maeneo yetu hayajapangwa. Kuna maeneo ambayo magari hayafanyeje? Hayafiki. Kwa hiyo sisi tunataka tuwafikie wananchi wote, hata kama maeneo hayafiki kwenye squatter, basi afike yule mwenye kipaza sauti anayetembea kwa mguu ili wananchi waweze kumsikia. Kwa hiyo kule magari ambako hayafiki tumeweka watu wa kutembea kwa mguu na kipaza sauti kuwaelimisha wananchi ili waweze kujiandikisha. Kule ambako magari yanafika ndo tumeweka magari 20, kwa sababu na mitaa 106. Kwa hiyo kila mtaa umeweka watu mmoja, wawili, wengine wanne, kutegemeana na hali ya mtaa husika. Na baada ya hapo tutakapomaliza zoezi la kuhakiki majina, tutakwenda hatua nyingine ya uteuzi wa wagombea kama nilivyotoa tangazo langu la maelekezo kwa maelekezo ya uchaguzi nilitoa, nikatoa ratiba nzima. Tutakwenda kwenye kuteua wagombea, kuomba kuteuliwa, na baadaye utafanyika uteuzi ambao utafanyika tarehe 5 Novemba. Baadaye tutakwenda kwenye kampeni ambazo zitafanyika tarehe 17 mpaka tarehe 23 na hatimaye uchaguzi tarehe 24. Lakini zoezi hili la kujiandikisha ndio la muhimu, kwa sababu ili hao wanaotaka kugombea wapigiwe kura, lazima wapiga kura wafanyeje? Wajiandikishe. Kwa hiyo
Athman Hussein Mtono, afisa mtendaji kata ya Tandale. Kwa zoezi la uandikishaji kwenye kata yangu linaelekea vizuri, kwa sababu wananchi wamezidi kujitokeza licha ya kwamba kulikuwa na changamoto kipindi cha mwanzo ambapo mvua zilikuwa ni nyingi na eneo langu kwa historia yake linaonekana kuna maeneo ambayo yanakumbwa na mafuriko. Kwa hiyo unakuta wananchi wengi walikuwa busy kuweza kujiokoa na kuingia mvua majumbani kwao, ila wamekuwa wakijitokeza, ila kwa sasa hivi baada ya mvua kuweza kusimama wameweza kujitokeza kwa wingi zaidi, na tumeweza kutumia kama alivyosema bosi wangu hapa kwamba tumeweza kutumia wale kuenda kwa miguu, kwa sababu eneo langu lote ni squatter area ambalo halijapimwa. Kwa hiyo unajikuta kwamba zile gari ambazo zimetolewa kwa ajili ya matangazo hazifiki katika maeneo yote husika. Kwa hiyo tumetumia hao, kwa sababu sisi katika mitaa yetu yote huwa tunakuwa na vipaza sauti ambavyo vinakuwa vinahamasisha kuhusiana na mazingira, matangazo mbalimbali ambayo tunayatumia kuwatangazia wananchi. Kwa hiyo njia tumeitumia tena moja kwa moja kuelimisha wananchi, kuhamasisha na kuambia kwamba waje wajiandikishe kwa wingi, na mwitikio umekuwa ni mzuri kwa kutoka jana leo mwitikio umekuwa mzuri kidogo baada ya mvua kusimama. Ila hapo kidogo awali ilikuwa ni shida kwa sababu wananchi wetu wengi walikuwa wako busy na kujiokoa kutokana na mvua zilizokuwa zinaendelea kunyesha.
Majina ninaitwa Alice Ruth Martin, ni msimamizi msaidizi wa Uchaguzi katika kituo cha Mpakani A katika kata ya Kijitonyama. Eneo langu mambo sio mabaya sana, mambo ni mazuri, wananchi wanajitahidi, wanajitokeza na matangazo yanaendelea vizuri, na hata sasa gari la matangazo liko kwenye mtaa linaendelea kuzunguka kwa ajili ya kuhamasisha wananchi, na wanaendelea kuja, wanajitokeza kwa ajili ya kujiandikisha. Wito wangu kwa wananchi ni kwamba waendelee kujitokeza, nafasi bado ipo. Leo tunaendelea na uandikishaji mpaka saa 12 jioni tunafunga kituo, lakini kesho tunaanza saa 2 mpaka saa 12 jioni. Wale ambao hawajapata fursa ya kufika kwenye kituo kujiandikisha, basi watumie nafasi hiyo ili kuweza kufika na kutumia haki yao ya kimsingi kujiandikisha na kujiandaa na uchaguzi wa serikali za mitaa.